Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vimepewa jina la Tumeumbwa Kuabudu. Ndani ya mfululizo wa vipindi hivi tunajifunza kuabudu au kumwabudu Mungu kama ndilo kusudi kuu la Mungu kumuumba mwanadamu. Kwa nini tunasema kwamba tumeumbwa kuabudu? Tunamwabudu Mungu kwa kuwa tumeona kule nyuma kwamba ndio wajibu mkuu wa mwanadamu kwa muumba wake. Bwana asifiwe. Kwa nini tumeumbwa kuabudu? Tunasema tumeumbwa kuabudu kwa sababu maarifa yote kuhusu safari ya mwanadamu katika dunia hii ya kimwili na hata ulimwengu ujao, maarifa haya yote yamefichwa kwenye kuabudu. Bwana asifiwe. Chochote kinachomhusu mwanadamu na hatima yake kimefichwa kwenye hili furushi la thamani sana mbele za Mungu linaloitwa kuabudu. Tuangalie Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Nitasoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Ni andiko ambalo ni maarufu sana, hata Sunday school watoto wanajifunza. Ukimuuliza anakwambia tu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ni mstari mwepesi na tumeuzoea, lakini bahati mbaya ni kwamba hauna athari kwetu. Bwana asifiwe. Ni kuna tatizo kubwa sana kwa kanisa la leo au kwa Kristo wa kizazi hiki. Ufahamu au maarifa ya kimungu yamepungua sana, na ndio maana utakuta shetani anaonekana bado ana nguvu juu ya kanisa. Anaonekana ana nguvu juu ya kanisa ni kwa sababu maarifa sahihi kuhusu Mungu, kuhusu uhusiano wetu na Mungu hayapo. Utakuta mpendwa anasema Bwana, shetani alijiinua ikawa hivi, ikawa hivi. Hakuna andiko ambalo linasema kwamba shetani anaruhusiwa tena ainuke. Sehemu ya shetani baada ya Yesu kufufuka inajulikana, na hakuna tena mchakato wowote ambao ulifanyika wa kumuinua kutoka kule aliko mpaka akapanda, alafu aje akukalie sijui kwenye mabega aanze kukutesa. Hayo ni matokeo ya kanisa kuto kulijua neno na kulitendea kazi. Bwana asifiwe. Neno hili linasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa yanayotajwa hapa inawezekana ni maarifa yale ya kawaida tunayoyajua. Najua maarifa ni kile kinacho, ni ule ujuzi au elimu ya mtu anapoifanyia kazi. Mfano, mtu akienda shule, baada ya kutoka shule, kile kitakachobaki atakachokifanyia kazi akipata kazi, hayo ndiyo maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ni maarifa haya ya kawaida ambayo yapo ya sayansi, kuna maarifa ya kitabibu, yako maarifa ya mambo ya anga, kuna maarifa kwenye teknolojia na mengine mengi, lakini hatuongelei hayo. Biblia haitaji hayo maarifa. Haya maarifa ya kawaida ni matokeo ya yale maarifa ya kimungu ambayo tunayaongelea leo. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe. Ni nini kumcha Mungu? Kumcha Mungu ni matokeo ya athari za mtu anayedumu uweponi mwa Mungu. Kumcha Mungu ni matokeo ya athari ya tabia za kiungu ambazo zimehamia kwa yule mtu ambaye anadumu kwenye uwepo wa Mungu. Ni matokeo ya athari ya tabia na utukufu wa Mungu juu ya yule ambaye kwenye Agano Jipya Mungu anamuita mwabudu halisi. Tafsiri nyepesi ya mwabudu halisi ni yule Mungu anayedumu kwenye uwepo wa Mungu, ni yule mtu ambaye anampa Mungu kile Mungu anastahili. Bwana asifiwe. Mtu huyu sasa Zawadi kuu ambayo Mungu anampa, anamfunika kwa tabia zake, yani anamhamishia zile tabia zote za Mungu, zinahamia kwa yule mtu, na zikihamia, dunia inabadilisha jina la yule mtu, inamuita mcha Mungu. Bwana asifiwe. Leo hii wacha Mungu hata kwenye kanisa la Kristo ni wa kutafuta. Unaweza ukaacha simu baada tu ya kipindi kile kinaitwa cha kusifu na kuabudu, ukatoka tu kidogo, labda kufuta jasho au ulilia wakati wa kumwabudu Mungu, machozi labda ya furaha yalitoka, ukaenda tu ngoja nikafute, ukirudi wamechukua simu. Bwana asifiwe. Katikati ya watakatifu wa Mungu wamechukua simu, wamefungua pochi, wamechukua hela. Kwa hiyo leo hii kama kuna kitu ambacho ni nadra ndani ya kanisa ni wale wanaoitwa wacha Mungu. Kwa nini wacha Mungu hawapo? Ni kwa sababu kile chanzo cha Mungu kutufanya tuwe wacha Mungu hatukifanyi. Hatumpi Mungu kilicho chake ili akifurahi atupe tabia zake. Mfano Mungu, tabia miongoni mwa tabia kuu za Mungu, Mungu ni mwenye upendo. Huwezi kuwa na upendo wa Mungu kama wewe si mwabudu halisi, kama wewe haudumu uweponi mwa Mungu ukimpa ibada anayostahili. Mungu anatajwa kwamba ni mkarimu, ni mwenye upendo, ni mpole, asiye mwingi wa hasira. Leo hii jaribu tu, lakini sitaki kwamba ufanye makusudi au itokee bahati mbaya umkanyage mpendwa mwenzako, mnatoka kwenye mkesha wa sifa pale mlangoni, anaweza akakupiga ngumi ukatoka jino. Sasa na yule mmetoka kwenye mkesha wa sifa. Sasa hicho ni kiashirio tosha kwamba Mungu hakuwepo kwenye huo mkesha wa ibada au wa sifa, kwa sababu angekuwepo zile tabia za Mungu zingeanza, wale waliokuwepo wangeanza kuwa wanufaika wa zile tabia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatajwa ni mtoaji. Leo hii kuna shida kubwa baina ya wachungaji na washirika wao. Washirika si watoaji. Inafika mpaka wachungaji sasa wanakiuka ule wito wao. Unajua, mimi ni mchungaji. Wito wa mchungaji ni kubariki siku zote, kwa sababu ndiyo hata jukumu la Mungu kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya Mungu halaani, kwa sababu laana zote ziliishia msalabani pale Yesu aliposema imekwisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji anayelaani waumini wake ajue yuko nje ya mstari, kwa sababu kama Mungu halaani, wewe ni nani unalaani wana wa Mungu kipindi hiki? Kwa inafika wakati kwa hasira au ghadhabu au vyovyote vile, wachungaji wanalaani waumini wao kwa sababu tu hawatoi matoleo. Utoaji wa kimungu si wa mabavu. Ili mtu atoe ni lazima kwanza awe na ule moyo wa utoaji kutoka kwa nani? Kwa Baba. Na huo moyo unapatikana peke yake kupitia nini? Ibada. Bwana asifiwe. Tabia yoyote ya kimungu kama unaitaka, jifunze kumwabudu Mungu ipasavyo. Maisha yako tangu unapoamka mpaka unapokwenda kulala kitandani ni ibada. Kila sekunde uyatoe yale maisha yako yawe ibada. Warumi 12 anasema itoeni miili yenu iwe sadaka ya kupendeza mbele za Mungu, na hii ndio ibada ambayo Mungu inamfurahisha. Tumekwisha ona kwamba Mungu akifurahi anamwaga baraka zote za mwili na za rohoni. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo tumeona kumcha ni matokeo ya mtu anapodumu kwenye uwepo wa Mungu, akavishwa, akafunikwa na tabia za Mungu, akaitwa mcha Mungu. Je, unataka maarifa ya kimungu? Tafuta kumwabudu Mungu ipasavyo. Bwana asifiwe. Kumcha Mungu ni matokeo tumesema ya kumjua Mungu na kumpa Mungu heshima inayostahili katika maisha yetu ya kila siku. Na heshima kuu kuliko zote ambazo tunaweza kumpa Mungu leo katika maisha yetu ya kila siku ni kumtambua kwamba yeye ni Mungu aliyetuumba na kwamba maisha tulionayo ni yake, yalitoka kwake, na baada ya jukumu letu hapa duniani kwisha, tutarejea kwake na kuishi naye milele kama Mungu wetu na sisi tu watu wake. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba baada ya jukumu letu hapa duniani, kumbuka hatujazaliwa kwa bahati mbaya, kuna kusudi. Baada ya hilo kusudi kukamilika, Mungu ataturejesha kule tulikotoka, ataturejesha kuliko tulikotoka, tutaishi kule milele kama yeye Mungu wetu na sisi watu wake. Ifahamike kwamba si watu wote ni watu wa Mungu, japo wote tumeumbwa na Mungu, lakini kuna mstari pale katikati. Kuna watu wengine kwa kutaka kwao wamekataa kumilikiwa na Mungu, kwa hiyo hao sio watu wa Mungu. Kwa hiyo tutakaa na Mungu milele. Katika umilele, Biblia inasema yeye kama Mungu wetu na sisi watu wake. Na katika ule umilele kitakuwa kinafanyika kitu kimoja tu, tutakuwa tunamfanyia Mungu ibada. Basi ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi 7, malaika wa Mungu anatangaza wito huu wa ibada kama injili ya milele. Baada ya mambo yote kukoma hapa duniani, baada ya uinjilisti kukoma, baada ya maombezi kukoma, baada ya utoaji unabii kukoma, baada ya kazi ya kitume kukoma, itabaki injili moja tu, inaitwa injili ya milele. Nayo malaika anasema njooni tumwabudu Mungu. Hebu tusome Ufunuo 14 kwa haraka haraka mstari wa 6 na 7. 14 6 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi. Kama vile ambavyo leo nimesimama hapa ninahubiri wale wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekwisha. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Injili ya milele, kile kitakachofanyika katika umilele na Mungu ni ibada pekee. Mambo mengine yote yatakoma. Kama unataka ushiriki kwenye huu wito wa milele, jifunze sasa. Bwana asifiwe. Jifunze sasa, geuza maisha yako ya kila siku yawe ibada. Bahati mbaya sana, tafsiri ya ibada imepotoshwa kwa namna moja au nyingine, au kwa sababu moja au nyingine. Tafsiri ya haraka haraka, mtu ukimuuliza ibada atakwambia kwamba ni kule anakokwenda kanisani kuabudu, ni kule kwenye lile jengo la kuta nne ndio anakwenda kuabudu. Inawezekana ilikuwa hivyo nyakati za Agano la Kale, lakini nyakati zetu za Agano Jipya ni kwamba wewe ndio unapeleka ibada kwenye lile jengo. Lile jengo, kama wewe mwenye ibada haupo, lile ni jengo na matofali yake tu, na wala Mungu hayupo huko. Hekalu la sasa hivi la Mungu ni wewe. Wewe mwenyewe ndio hekalu na wewe mwenyewe ndio kuhani. Na likiwepo hekalu akawepo ni kuhani, kinachofuata ni nini? Ni ibada. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuhani na hekalu, cha tatu ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo tunatakiwa tutafsiri ibada kama kwamba ni mtu ndiye anayetembea na ile ibada na ni yeye ndio analipa lile jengo uhalali wa kuitwa jengo la ibada, uhalali wa kuitwa jengo la Mungu. Jengo la Mungu kwa sababu wale wanaombeba Mungu wamekusanyika. Jengo la ibada kwa sababu wale wenye ibada wamekusanyika pale. Kama ni wawili, Biblia inasema wawili watatu wakikusanyika kwa jina lake, ye yuko pale.
Kwa ule uwepo wa Mungu kuweko pale ndio unalipa lile jengo uhai, ndio inalipa lile jengo uhalali wa kuitwa nyumba ya Mungu. Kama wacha Mungu wanaotembea na ibada zao hawamo mle, lile ni jengo tu la matofali. Bwana asifiwe. Wayahudi wanajua sana hii maana ya ibada, ndio maana wao wanatembea na ibada. Myahudi kigonga ile kengele ya ibada popote pale alipo, hata kama ni sokoni, hata kama ni kwenye barabara, anaweka mkeka wake, anaabudu, anasujudu. Laiti kama wana wa Mungu sisi tuliozaliwa upya ndani ya Kristo tungejua hii siri, kanisa lingebadilika. Bwana asifiwe. Na heshima ya kanisa ingebadilika. Mungu ataliheshimisha kanisa kupita viwango tunavyofikiria kibinadamu, pale tutakapojua kumwabudu ipasavyo, pale tutakapompa yeye nafasi anayostahili katika maisha yetu, pale tutakapomtambua kwamba yeye ndiye aliyetuumba. Mara nyingi ibada zetu leo, au watu wengi wa Mungu, watoto wa Mungu, tunaishia kumjua Mungu kama Baba. Bwana asifiwe. Ni kweli Biblia imesema katika Yohana kwamba na maandiko mengine tukiokoka tunafanyika wana wa nani? Wa Mungu. Lakini hiyo ni hatua ya awali. Ukiangalia wengi tunamjua Mungu kama tu baba, na baba kwa mazingira ya kawaida, baba ni mtoa vitu, baba ni mtatua matatizo, baba ni mbeba mizigo, kwamba nina shida hii baba. Kama ni mtoto anakwenda kwa baba yake, nimerudishwa ada, kwa hiyo ni jukumu la baba kutafuta ada. Kiatu kimekwisha, ni jukumu la baba kutafuta kiatu. Sina hela hii, sina hela hii. Kwa tunakwenda kwa Mungu tukimjua tu kama ni baba, na tunaishia pale kwamba ni baba. Ndio maana hata maombi yetu ya kila siku ni ya nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Uhusiano unaishia pale. Hatujafika mahali pa kuingia ndani, kuvuka ndani kabisa, tutafute ule uhusiano sahihi wa Mungu na mwanadamu. Uhusiano sahihi wa Mungu na mwanadamu haukuanzia wala haujajengwa kwenye nipe nikupe. Bwana asifiwe. Uhusiano wa kwanza kabisa wa mwanadamu na Mungu, yule mwanadamu hakuwa anahitaji kitu. Alikuwa ni Mungu katika dunia hii, lakini bado alimuhitaji Mungu. Alimuhitaji Mungu si kwa sababu Mungu alikuwa anampa maji ya kunywa, hapana, ni kwa sababu Mungu ndiye alikuwa amemuumba, na alimuumba ili tu amwabudu.